Mtazamaji wa Wispoti TV, ni klabu bingwa barani Afrika ambayo ilikuwa imeziteka hisia za wadau wengi wa michezo nchini kwetu hapa Tanzania. Ukiachilia mbali mechi ya tarehe 29 Simba Sports dhidi ya Al Ahly, lakini jana tarehe 30 kulikuwa kuna mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi. Kwenye kundi au kwa wale ambao wameingia hatua ya robo fainali, ni Simba pekee ndo ameruhusu kufungwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Lakini Yanga kajipambania, kajipapatua licha ya kuwa wale wachezaji wake muhimu hawakuwepo. Shabani Mpira Pesa, ulitazama Simba na tukupata nafasi ya kuzungumza kuzitathmini dakika 90 vile zilivyokuwa. Mtazamo wako na tathmini yako iko vipi kwenye 90 ambazo zimekamilika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini hazijawapa yale matokeo ambayo wana Simba wengi walikuwa wakiyahitaji?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi iliisha salama bila ya majeraha. Nadhani hamna mchezaji wetu alipata majeruhi. Na nifurahi zaidi kwa sababu timu yetu ilicheza mpira mzuri sana. Cha kwanza tunaangalia timu yetu uwezo wa kucheza wa mchezaji, wamecheza vizuri. Lakini kulikuwa kuna makosa mbele kwenye kumalizia. Nadhani umaliziaji wetu umekuwa ni dhaifu kwa sababu ukiangalia tumetengeneza nafasi nyingi sana na tumemiliki mpira kwa asilimia kubwa, lakini umaliziaji umekuwa sio mzuri. Mimi nadhani hiyo mwalimu Benchika lazima akae chini atulie, aliangalie. Hata kama nimeona baada ya mechi kalalamika kwamba wachezaji aliokuwa nao wa mbele yeye hawakizi mahitaji yake, ndio maana alipanga viungo wengi. Kwa hiyo timu yetu ilicheza vizuri na uhakika kwa mpira jinsi ulivyo, kwa tulivyocheza hapa na hata Misri, kwa sababu sio mara ya kwanza kwenda na tukapata matokeo au tukapata sare. Basi safari hii wachezaji wanaweza wakajitahidi ili tukawezekana tupate matokeo, tusonge hatua nyingine inayofuata.
Amezungumza kwamba wachezaji alionao hawatoshelezi kwenye eneo hilo la ushambuliaji, lakini dirisha dogo alikuwepo hapa Abdelhak Benchika, na wengi mlikuwa mkizungumza kwamba ni mapendekezo yake wachezaji hawa wawili kuwepo, kwa maana ya Pa Omar pamoja na Fred Michael. Tunapata mashaka sasa kama atasema hawatoshelezi, na maana hawakufanya analysis kabla ya wao kuwahitaji kufika Simba Sports.
Mimi labda niseme kwenye Simba, Simba ni taasisi, lakini Simba ina vitengo tofauti. Na viongozi wa Kiafrika mara nyingi wana uzuri wao, lakini wanakuwa na mabaya yao. Siwezi kuchukua moja kwa moja kwamba mwalimu alipendekeza au kwa kupendekeza kwamba wachezaji wale wasajiliwe. Lakini kwa muono wangu wa kawaida tu unaona kwamba mwalimu hakupendekeza wale wachezaji, kwa sababu kama angependekeza asingewakataa na angewatumia kwa sababu anawajua uwezo wao. Kwa hiyo inavyoonekana mwalimu hakuwapendekeza wale wachezaji. Lakini siwezi kulilaumu sana hilo kutokana na ndio mifumo yetu jinsi ilivyo. Kwenye mpira, mpira ni mchezo wa wazi. Unaweza kufanya kitu siri lakini baadaye kikawa sio siri. Ndio kama sasa hivi wanavyoumbuka wale waliofanya huu usajili. Wamefanya usajili, sisi washabiki sio ndo tuliosema mwalimu kapendekeza wachezaji wale ambao walosajiliwa. Ila wao viongozi ndio walituambia mwalimu kapendekeza. Kwa hiyo kuna siri inafichuka hapa katikati. Mwalimu leo anasema wale wachezaji yeye hawaelewi. Kwa hiyo sisi kama wanachama na mashabiki kuna kitu lazima tujifunze. Tunapokaa tukalalamikia kwamba viongozi wetu watulie wafanye usajili, usimuone kama mtu analalamika kwa sababu ana chuki na mtu. Hapana, ila tunasema kwa sababu tuna uchungu. Watu wa Simba wote tunafuata Simba klabu yetu kwa sababu ya mpira. Hatumfuati Shabani, hatumfuati Musa wala hatumfuati Mariamu. Sisi tunafuata timu yetu ifanye vizuri. Wewe unayetuongoza, kama timu yetu ikiwa haifanyi vizuri, si hatuwezi kumuuliza mtu mwingine, lazima tukulalamikie wewe kwa sababu wewe ndio tumekukabidhi majukumu. Lakini viongozi wetu wa Kiafrika wengi hawapendi kuambiwa sehemu wanapokosea, wanataka kila siku wanasifiwa. Huwezi kusifiwa wakati kitu hakifanyi vizuri. Ukifanya vizuri kusifiwa kuko pale pale, lazima usifiwe. Kwa hiyo katika hili niseme ukweli, kamati ya usajili wameteleza. Wachezaji ni wetu Simba na tunawaamini wanaweza kutusaidia, lakini viwango vya kutufanya Simba tuweze kuvuka Ni ngumu, na ndio maana mwalimu benchi kama mwalimu mkubwa tunamheshimu, tunajua kazi yake, ndio maana viongozi wamefanya mpango, wamekuja kuleta. Mwalimu anasema wachezaji washambuliaji waliokuwa mbele hawakizi mahitaji yake. Mimi kama Shabani nitaweza kumpinga mwalimu? Kwa hiyo mwalimu kaona inavyoonyesha kabisa kwamba usajili ule wa wale wachezaji wa mbele mwalimu hawakumshirikisha, wamefanya wenyewe tu usajili wao. Ndio maana mwalimu anaona wale watu yeye hawezi kumsaidia, sio kama wabaya, wazuri, lakini kwa jinsi ya staili yake mwalimu na mipango yake anaona hawako kwenye mipango yake. Ndio maana juzi hajachezesha hata striker mmoja, mastriker wote kaweka nje kwa sababu hawajakizi mahitaji yake yeye ambayo anayohitaji. Niwaambie tu wanachama wenzangu, wachezaji tuliokuwa nao ndio mali yetu Simba. Lazima tuwape support, tusiwavunje nguvu. Wapambane ili waweze kupambania jahazi ili waweze kuvuka twende sehemu nyingine. Lakini niwaambie viongozi vile vile, usajili unaokuja wasilete umagumashi wala ujanja ujanja. Wasajili watu, sisi tunataka furaha. Kwenye dakika 90 sisi hatutaki kitu chochote. Hatuhitaji pesa, hatutaki chochote, tunahitaji kushangilia dakika 90. Kwisha, hakuna lingine. Mechi ya juzi kama tungekuwa tuna watu bora, kuna nafasi zaidi ya 15 tusingeshindwa kuscore goli hata 3 au 2. Lakini nafasi zote tunaenda tunakosa kwa sababu watu tuliokuwa nao hawakizi mahitaji. Huo ndio ukweli.
Mmecheza na klabu kubwa kama ambavyo mlikuwa mnazungumza, mmeshakutana mara kadha wa kadha, na safari hii wengi walikuwa wakiimba nusu fainali na ni kiu ya mashabiki na wanachama wengi ndani ya Simba Sports. Kwenye hili sasa, hiyo safari tuifukie, tuiondoshe kabisa kwamba Simba kupita nusu fainali inawezekana, au bado safari ya matumaini ipo nyumbani kwa Al Ahly pale International Cairo Stadium?
Safari bado ipo, bado ipo sana, kwa sababu mechi ya kwanza tumefungwa goli moja nyumbani, lakini mpira una matokeo ya kikatili sana. Simba bado tunayo nafasi ya kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mechi ya marudiano, hata kama wao Al Ahly watakuwa nyumbani, lakini hatuangalii nyumbani, wao wametufunga nyumbani kwetu na sisi tunaweza tukaenda tukapata matokeo nyumbani kwao. Lakini mimi niwaambie viongozi wajipange hasa, kwa sababu unapocheza na mtu kama National Al Ahly ndani ya nyumbani kwake Misri, kazi yake sio ndogo. Nyumbani tumejitahidi wanachama, mashabiki na viongozi, lakini mwisho wa siku tumepoteza game. Kwa hiyo mechi ya nje lazima tuongeze nguvu mara 7 ya ile ambayo tulofanya hapa, ili kuwezekana nguvu yetu iweze kuwa kubwa. Lakini mechi ni ngumu, ila niwaambie wana Simba wasikate tamaa. Kila mtu hata kama yuko nyumbani kwake, yuko sehemu yote, azidi kufanya dua timu yetu iweze kufanya vizuri, kwa sababu unapomwomba Mwenyezi Mungu na ndo na yeye anakupa. Ukikaa tu ukawa unalalamika kwamba si tayari tushatolewa, si tushatolewa, unaweza ukapotea. Jana nimeona mechi ya ASEC Mimosas dhidi ya Esperance. Kila mtu alijua ASEC Mimosas ni mtu mnyonge mnyonge, ndio maana alikuwa anamuomba. Lakini ASEC Mimosas katoka sare nyumbani kwa Esperance. Tena Esperance ni timu bora zaidi hata hao Mamelodi Sundowns tunawazungumzia. Sasa mpira una matokeo ya ajabu. Tunawezekana tukaenda Misri na tukafanya vizuri, tukasonga mbele. Niwaambie wana Simba watulize akili zao. Kila mwenye kujua jambo basi afanye jambo, aiombee timu yetu ili tuweze kufuzu kwenda hatua ya nusu finali, kama kiu yetu kwenye nafsi zetu na mioyo yetu ilivyo sasa hivi, tuvuke nusu finali.
Kwa ubora waliotengeneza kwa miaka ya misimu ya hivi karibuni na kwa namna ya ushiriki wao kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika iliwagopesha Watanzania wengi pale ilipopangiwa na Young Africans, Mamelodi Sundowns, na kubwa hasa mwalimu Rulani alichokizungumza kabla ya mchezo ni kuzihitaji alama tatu na si sare, lakini ameambulia sare kwenye dimba la Benjamin Mkapa licha ya kuwa Young Africans kuna wale wachezaji ambao ni muhimu zaidi au wale ambao wanabeba maamuzi zaidi kwenye mchezo, kwa maana ya Pacome hakuwepo, Aucho hakuwepo, na walikuwa na mashaka kukosekana kwao pengine labda kunaweza kukaidhoofisha timu, lakini Young Africans imedhihirisha ubora wake na ile tafsiri ya kikosi kipana. Wapi Mamelodi walipozidiwa na Yanga, na Yanga wapi ambapo waliwawini Mamelodi, wote kuambulia sare kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Kwanza mimi niseme mechi yao ilikuwa mzuri, sio mbaya. Walijitahidi, na mpira wetu sasa hivi nadhani Tanzania umekuwa kiasi chake. Wamejitahidi, lakini mechi bado ngumu. Ngumu kwa sababu Mamelodi Sundowns walikuja walisema wanataka matokeo. Walijua labda watakuta Yanga ni timu ambayo dhaifu, kwa hiyo wakajua watapata matokeo. Na unapocheza kitu cha kwanza lazima useme unataka matokeo. Huwezi kusema naenda kutafuta sare au naenda kufungwa, hapana. Cha kwanza matokeo, baadaye inakuja sare, then ya mwisho kabisa inakuja kufungwa. Mimi niseme kwa upande wao Mamelodi kwa upande fulani kama wamefanyikiwa kwa sababu wameweza kupata sare ardhi ya Tanzania. Kwa maandalizi yetu tuliofanya, Simba tumepoteza game, Yanga kapata sare. Bado tuna safari ngumu, hata kama mpira una matokeo magumu, una matokeo magumu, lazima tupambane. Mamelodi Sundowns wamekuja kwa staili ya aina tofauti. Nimeona kipindi cha kwanza wamecheza kama wako kwenye mazoezi, walikuwa wana relax, wanapoteza muda, na Yanga nao wakakubali kuingia kwenye staili ya wale mabwana. Labda inawezekana kukosekana kwa wachezaji wao ambao ni tegemezi wa kupeleka pressure kama Pacome, labda inawezekana na wao wakawa vile. Mwisho wa siku kipindi cha kwanza wameenda sare, kipindi cha pili wamerudi Mamelodi Sundowns wamebadilika kidogo. Wameamua kuwataki kushambulia upande wa Yanga na wamefanya mashambulizi, tumeona kila mtu kaona Mamelodi Sundowns baada ya kufanya mashambulizi makali kama dakika 20, kuna kama wachezaji wawili wa Yanga walipata injury baada ya mashambulizi yao. Kwa hiyo ile ndio style ya Mamelodi Sundowns wakiwa South Africa kwa dakika zote 90. Kwa hiyo niwaambie Yanga mechi bado haijaisha. Walivyocheza Dar es Salaam Mamelodi Sundowns na South Africa ni kitu vili tofauti. Wakifika South Africa watacheza kama Yanga walivyocheza Tanzania. Yanga walikuwa nyumbani wana relax ndani ya mashabiki wao. Mamelodi Sundowns wataenda South Africa wakiwa na mashabiki wao. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 watacheza kama walivyocheza kipindi cha pili, dakika 20 au 30 watashambulia vile mpaka tukaona kuna wachezaji wengine wamepata majeraha baada ya ile pressure ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo mechi bado haijaisha, lakini niwaambie kwa jinsi walivyocheza na Mamelodi Sundowns wamejitahidi. Sio mbaya sana, wamejitahidi.
Kuna dalili zozote za kurudia kwa ile historia iliyotokea mwaka 2001 kwa sare ya bao 3-3 dimba la CCM Kirumba, lakini Yanga wakianzia ugenini kule Pretoria na kupoteza mchezo kwa bao 3-2. Mamelodi wakipata bao 3 na Young Africans wakiondoka na bao 2.
Mpira sasa hivi umebadilika sana. Miaka karibu mingapi inapita? 10 na nadhani 23.
23 sasa.
Nadhani mpira sasa hivi umebadilika. Ndio maana nasema lolote linaweza likatokea, kwa sababu hata Yanga mpaka amefika hatua hii sio kama wabaya. Wamejitahidi, wamepambana mpaka amefika hapa. Kwa hiyo nadhani Mamelodi Sundowns nayo mwalimu anazungumza vitu vya mpira sana. Azungumzi siasa, ameongea vitu sahihi kabisa mwalimu wao. Ni mpongeze kweli yule mwalimu wa mpira. Kasema kwamba Yanga kuna wachezaji baadhi wazuri, kawataja kabisa kwa namba.
Kwa majina.
Na wale wachezaji kawataja, lakini mwisho wa siku wachezaji wale watatu hawajacheza kwenye kikosi ambacho yeye alitegemea labda wachezaji wanaweza kucheza. Kwa hiyo kwenye mechi ya marudiano nadhani mwalimu wa Mamelodi Sundowns atatengeneza kitu zaidi ya kile alichotengeneza Dar es Salaam, apate matokeo, kwa sababu anajua wachezaji wale wakiwepo labda kuna ubora unaweza kuongezeka. Lakini mpira huu wale wachezaji ambao mliwategemea labda nyinyi wangekuwepo mechi ya jana wangefanya vizuri, wanaweza kucheza kule wakafanya vibaya zaidi ya vile mlivyotegemea, kwa sababu tumeona Yanga akipoteza game mbele ya Boris Dadi wale, Pacome alikuwepo, nadhani Alidi si nani alikuwepo, wachezaji wote walikuwepo, lakini walipoteza goli 3-0. Kwa hiyo mpira una matokeo ya ajabu. Kinashakiwa Yanga ajipange, na ajipange kweli, kwa sababu unapoenda ugenini yule aliyokuwa nyumbani kwake na yeye anajipanga kama ulivyojipanga wewe nyumbani kwako, na pressure yao itakuwa kubwa zaidi. Kwanza watakuwa na mashabiki wengi zaidi, la pili watajua hii mechi ya nyumbani tusitee aibu nyumbani, la tatu uwanja ni wa kwao, wanajua wapite kichochoro gani ili waweze kuwa salama. Kwa hiyo lazima tujipange kwa timu zote mbili, na uhakika inshallah tukijipanga vizuri wote tutaingia nusu finali.
Si kwa Simba, si kwa Yanga.
Wote na uhakika tunaenda kuingia nusu finali, hata kama nawaombea sana Simba ili waweze kufanyikiwa. Huo ndio ukweli. Nisiseme uongo, siwaombei Yanga na siwezi kuombea Yanga kwa nafsi yangu. Na huu mwezi wa Ramadhani nasemaga ukweli. Siwaombei Yanga kufanyikiwa, siwaombei hata kidogo, lakini wanajitahidi. Nawaombea Simba wafanye vizuri. Wakitolewa la kwao, wakishinda la kwao. Ila Simba ndo naiombea iweze kufanyikiwa.
E bana, kwamba huwezi ukaiombea Young Africans hata kidogo.
Hata kidogo nisiwe mnafiki. Mimi sio mnafiki. Mimi ni mtu mkweli. Siwezi kuzungumza kitu mbele ya watu wanaona alafu baadaye nyuma naenda kukataa.
Mimi sio mnafiki, siwatakii mema Yanga katika mashindano haya.
Sawa Shabani, ukiwa mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa, unalipi sasa la kuambia wadau wa michezo, lakini walengwa hasa ni wanasimba, ukiwa ni sehemu ya wanachama lakini sehemu ya mashabiki? Jukumu la nyumbani mmeshalikamilisha. Kile ambacho mlikuwa mnakihitaji kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hamjakipata, na bado mna safari ya matumaini kuelekea huko nyumbani kwa Al Ahly ambapo ni nchini Misri.
Wana Simba, kilio chetu kimoja tu, wote lazima tuwe nguvu moja. Kuna neno letu limeandikwa nguvu moja, tuwe nguvu moja. Timu iko nje, lakini Mwenyezi Mungu anapokea dua kokote. Tuache maneno na malumbano ambayo hayana msingi. Timu yetu ndo ile, na watu wa kuombea dua ile timu ni sisi. Kinachotakiwa kila mtu. Sasa hivi naona kumi la mwisho, hili ni kumi la mwisho. Tukae chini, tuswali sana, tuwaombee Simba yetu ili iweze kufuzu. Kila mtu mwenye Mungu wake anayeamini hiki mimi nikikiomba kwamba tutafanyikiwa, basi akiombe tuweze kufanya vizuri. Tuache malalamiko, tuache kejeli, tuache kukashifu wachezaji wetu na mambo mengine. Hata kama mwalimu kasema wachezaji hawakizi, lakini sisi tuna uhakika wachezaji wale wale, kama tutawaamini na kuwafanyia dua vizuri na kuwaamini wachezaji wetu, kuwapa support nje ya uwanja hiyo, kwa sababu hata mitandao anasoma. Usimwandike mchezaji wako vibaya, mwandike mchezaji wako vizuri, akiona na yeye apate nguvu kwamba nyuma yangu kuna watu, ili tuweze kuwapa nguvu waweze kufanya vizuri. Mimi na uhakika mpira una matokeo ya kikatili sana. Unamtegemea si anafanya vizuri. Tumeona jana wachezaji ambao walikuwa wachezi wamecheza kwenye mechi ya Yanga na wamewasaidia. Kwa hiyo kinachotakiwa tuwape morali wachezaji wetu waweze kufanya vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia. Mwezi wa haki wa Ramadhani, unapoomba dua yako Mwenyezi Mungu anaipokea. Tuwaombee wachezaji wetu, tuiombee timu yetu iweze kufanyikiwa kufuzu kwenda hatua nusu finali. Kila mtu anajua kabisa kwamba Simba ni timu bora. Hata National Ahly juzi kilichowalinda ni goli peke yake, lakini kuhusu mpira Simba wameprocess mpira vizuri, Simba ametengeneza nafasi nyingi, Simba amefanya mashambulizi makali kuliko National Ahly, lakini Mwenyezi Mungu hakujalia sisi kwenda kupata goli. Sasa lile lile tuna uwezekano kabisa wa kwenda Misri tukaenda kufanya vizuri, na niwakumbushe benchi la ufundi Selemani Matola, nadhani anajua Kiswahili vizuri, amwambie benchi wakae chini waandae maandalizi tofauti na maandalizi waliofanya hapa kama wao kama timu, kwa sababu National wataongeza nguvu zaidi ya hii waliofanya hapa. Kama wameongeza, sisi tulikuwa bora, basi tukiongeza zaidi, mimi na uhakika uwezekano wa kuwafunga National Ahly upo na tukasonga hatua ya nusu finali.
Mtazamaji wa Wispoti TV, huyo ni Shabani Mpira Pesa, na kama ambavyo umemsikia hapo, yeye kubwa yake dua ni kwa Simba Sports kuitakia kila la heri huko iendako nchini Misri, na kila jambo linawezekana popote pale unapomtanguliza Mwenyezi Mungu na dua zake nyingi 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 zaidi. Japo anasema wanajitahidi, lakini anaombea pia uwakilishi wa Young Africans kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.